Ndugu mtazamaji wangu, mambo vipi? Karibu sana katika channel yako pendwa hii hapa ya Dar Live Trends, na hapa ni sehemu pekee ambayo wewe utaweza kupata update zote za mastaa wote Afrika, lakini pia duniani kote. So unachotaka ukifanya wewe ni kitu kimoja tu, ni kuhakikisha kwamba una subscribe, lakini pia una turn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu. Bwana mtazamaji wangu, nikwambie tu kwamba CARRY MASTORY ni moja kati ya watu ambao wameweza kuingilia vile vitu ambavyo amekuwa akivifanya Tiffah, mtoto wa Zari the Boss Lady, lakini pia Diamondplatnumz, kwa sababu ni kama vile Tiffah bwana anaonekana kumkosesha uhuru baba yake Diamondplatnumz, kwa sababu yeye kama yeye amekuwa busy sana na Diamondplatnumz mpaka usiku wa manane, kumkoseshea nafasi ya yeye kuweza kuenjoy na Zari the Boss Lady, na kitu hicho hapo kimeweza kumfikia CARRY MASTORY na kuweza kuandika bonge moja la caption ambazo liliambatana na ile picha ambayo Zari the Boss Lady alikuwepo na Diamondplatnumz, lakini pia Tiffah alikuwepo, lakini ikionekana kama vile kigiza kikiingia, lakini vile vile kikionekana kama vile picha hii hapa inaonyesha kabisa Diamondplatnumz akisubiria kama vile Tiffah alale, lakini pia Zari the Boss Lady hivyo hivyo akitaka kusubiria ama kuona kwamba Tiffah anakwenda kulala ili waendelee kufanya yao. So CARRY MASTORY aliweza kuandika kwamba unajua watoto wa age ya Tiffah wanapenda sana baba zao. Sasa hapo badala ya kuachia baba na mama walale, ye kakomaa na midoli uwanjani, na uwanjani ikimaanisha kitanda, kwamba kuna kazi ambayo inatakiwa ifanyike kati ya Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady, ambao kazi yenyewe bana mimi sijui, bali CARRY MASTORY yeye ndo anaijua, na wewe kama utakuwa mtu mzima utakuwa umenielewa kitu gani ambacho nimekuwa nikimaanisha. So kitu hicho hapo bana ni kitu ambacho kusema sio kweli watu wengi wamekuwa hawaelewi kwamba je, Tiffah na Diamondplatnumz je wanalala pamoja au inakuwa kwa vipi? Kwa sababu ni kama vile na Nillan hatumuoni katika kitanda hiki hapa ambacho tunaona kabisa kimeweza kupostiwa na ameweza kupostiwa, yupo Diamondplatnumz, yupo Zari the Boss Lady, lakini pia yupo Tiffah. So kitu hicho hapo bana, watu wengi wamekuwa wakilaumu sana, na CARRY MASTORY ni mmoja kati ya watu ambao wamekuwa wakilaumu kutokana na kitu ambacho kimekuwa kikiendelea kati ya Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady, kwa sababu wanakosa uhuru sasa wa kuenjoy. Tiffah anazidi kuingilia yale ule muda ambao Diamondplatnumz angetakiwa awe na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. Bwana wanazengo wanakuwa na maneno mengi sana, na huwa siku zote wamekuwa wakichunguza kila kitu ambacho kimekuwa kikihappen kati ya Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady. So bwana, pia Kerry ni mmoja kati ya watu ambao kusema kweli ni wambea, kwa sababu kuweza kuona ile picha na kuweza kutia caption ujue sio kitu kidogo sana, lazima uwe umefikiria nje ya boksi sana, kwa sababu ile picha kweli ukiangalia kwa makini utaona kabisa kuna kitu kweli Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady wanatamani sana kumuona Tiffah awe amelala, awe anaendelea na mishemishe zake, kwa sababu ni kama vile kusema za ukweli uhuru sasa hawaupati kati ya Diamondplatnumz lakini pia Zari the Boss Lady. So kitu hicho hapo bwana ni kitu kikubwa sana ambacho Tiffah amekuwa akimake headlines kama zote, kwa sababu Tiffah tunajuaga siku zote ni mtoto ambaye amekuwa na vitu vingi sana, lakini pia amekuwa na vituko vingi sana, kwa sababu Tiffah siku zote ameonekana kuwa mtoto ambaye ni mjanja sana, na mtoto ambaye siku zote amekuwa hatulii, lakini pia akitaka sana kuwa karibu na baba yake Diamondplatnumz. So bwana, tunaweza kusema ni kama vile Tiffah anamuondoa mama yake kifuani kwa Diamondplatnumz, kwa sababu siku zote tunajua kabisa Diamondplatnumz ni mtu ambaye ana mambo yake vile vile, ana hisia zake, anahitaji pia kuwa na mtu kama Zari the Boss Lady, na pia sometimes wanahitaji pia kupiga story, wanahitaji kuongea mambo yao. Lakini Tiffah anaonekana ni mmoja kati ya watu ambao yeye kama yeye amekuwa busy sana na Diamondplatnumz, na vile vile Tiffah hataki kuwagia nafasi sana wala kuwapa nafasi kabisa kati ya baba yake Diamondplatnumz lakini pia Zari the Boss Lady, na kuonekana kuwa makini sana na vitu vyake ambavyo amekuwa akiendelea kuvifanya, na kitu hicho hapo bwana kimeweza kumpa wakati mgumu sana, Diamondplatnumz, na haelewi kwamba kwa sababu gani Tiffah amekuwa vile, au kwa sababu amemisi au kwa sababu gani. So bwana, Tiffah amekuwa mtoto wa vituko sana, na amekuwa mtoto ambaye kusema za ukweli amekuwa akimpenda sana baba yake, na ndio maana siku zote amekuwa akitaka kuwa karibu na baba yake Diamondplatnumz, na kutaka kukesha naye usiku mzima, kutaka kufanya hivi, kutaka kufanya vile. So Tiffah ni mmoja kati ya watoto ambao wanaonekana kabisa wakipenda ama wakienjoy sana pindi anapokuwa na baba yake ambaye ni Diamondplatnumz. Lakini kitu hicho hapo bwana kimekuwa na madhara kwa Diamondplatnumz, kwa sababu Diamondplatnumz ni mtu ambaye pia naye anahitaji kupiga stori na kuongea na mama yake ambaye ni Zari the Boss Lady. Lakini tu tunaona kabisa vitu ambavyo vinaendelea na vitu ambavyo vina happen ni kama vile Tiffah hataki kabisa kumwachia baba yake, hivyo kumpa muda mchache sana Diamondplatnumz kuweza kutulia na Zari the Boss Lady, kisha kuweza kuongea hivi na vile, kitu ambacho kusema za ukweli kimekuwa ni tafurani sana. So bwana, timbwili ambalo amekuwa akilifanya Tiffah juu ya baba yake na mama yake Zari the Boss Lady limekuwa kubwa sana, kwa sababu Tiffah anaonekana kama vile ni mtoto wa baba. Tiffah amekuwa akimpenda sana baba yake, lakini kama vile Tiffah, yani ule upendo ambao upo kati ya Tiffah na Diamondplatnumz ni upendo ambao unashindwa hata kumpa nafasi Diamondplatnumz na Zari the Boss Lady waweze kufanya mavituzi yao, lakini pia waweze kufanya vitu ambavyo wao wanahitaji kuvifanya, ambapo wanahitaji kuwa wawili. Lakini Tiffah bwana ni mtu ambaye kusema za kweli siku zote anaonekana kutaka kuwa karibu tu na Diamondplatnumz, kutotaka kuwa karibu na mtu yoyote ule, na kitu hicho hapo kinazidi kumfanya Tiffah azidi kuwakosesha uhuru Zari the Boss Lady, lakini pia Diamondplatnumz, na kubaki tu kumwacha sasa acheze, wangefanya kitu gani? So mtazamaji wangu, ni kuambie tu kwamba ni time yako hii hapa ambayo unaweza kudrop comment yako hapo chini, lakini pia hakikisha kwamba unatumia lugha staha, lugha ambayo haitaweza kumdisturb mtu yoyote wala haitaweza kumkera mtu yoyote. Lakini pia usisahau kusubscribe, lakini pia kuweza kuturn on notification yako ili uwe wa kwanza kupata habari zetu pindi tu pale ambapo tutaweza kuziweka katika media yako hiyo hapo ya Dar Live Trends.